Jina naitwa Wile Wilfred Charles Kotogolo, ni mdau wa michezo katika mkoa wa Lindi. Kwa sasa tulikuwa tumesimama kidogo kwa sababu tulikuwa hatuna mashindano ambayo yanaendelea, ila kwa kuanzishwa kwa mashindano ya ng'ombe mkoa wa Lindi, nafikiri yatawakusanya wadau wengi wa michezo ambao wanatafuta vipaji kwa ajili ya vijana under 20 na wengine kwa ajili ya timu senior timu ambazo zitakuwa mkoa wa Lindi. Vile vile tungependa sana kuona vijana wakionyesha vipaji vyao katika ligi hii ambayo itaanzishwa tarehe 23. Nafikiri itatoa mwamko kwa vijana wengi ambao wanapata changamoto za kukosa mashindano, na walivyoletewa mashindano haya nafikiri wengi sana wamefurahi, na ndio maana unakuta timu nyingi zimejitokeza pamoja na ukata waliokuwa nao, lakini wamejichanga changa na kuingiza timu zao kwenye ligi hii. Ningependa kuzungumzia kwa upande wa Lindi. Tunapenda kuona tuna vipaji vingi, lakini bado hatuna timu ambayo inaweza kusimama katika ligi kuu. Hilo naomba viongozi wa Lindi nalo walitazame kwa upande wa pili, kwa sababu hatuna timu ambayo inatuwakilisha Lindi mjini. Tunategemea timu ambayo inatoka Namungo ambayo inafika hapa ili sisi, lakini sisi tuna timu ambazo na vijana wapo ambao wana uwezo wa kucheza mpira, ambao wana vipaji ambao vinaweza kutufanya na sisi tukaonekana katika mkoa wetu. Tulikuwa tunaomba hivyo vitu watu waviangalie, chama cha soka cha mkoa wa Lindi pia walitazame, waje waitazame ili soka inavyochezwa hapa uwanja wa Mpilipili, waone vijana wanavyoonyesha viwango vyao na kwamba tuna uwezo wa kusimamia timu ambayo inaweza ikatufikisha mbali. Vijana wana uwezo, wapo wengi sana tunawaona. Kuna timu za Kalongo, wana vipaji, lakini hatuna watu ambao wanaweza kuwasimamia na kuwasogeza mbele zaidi. Wangekuwepo watu ambao wanaopenda mpira kama watu wa Lindi wanavyopenda mpira, nafikiri tungefika mbali sana kwa ligi yetu hapa Lindi. Hii ligi itakayoweza kuanza nafikiri itainua mshamshi ya watu wengi ambao wanapenda kutazama michezo. Nafikiri watajaa kwa wingi sana, kwa sababu mpira ni wa wazi ambao unachezwa katika uwanja huu. Kama unavyoona hapa nyuma, vijana wamejituma, wapo wengi. Yaani watu wanajituma kwa ajili ya wanavyopenda michezo. Wanajitahidi kadri ya uwezo wao, wanajitahidi kujituma uwanjani, walimu wanajitahidi hawana uwezo wa vitu vyote kuviweka kwa wakati mmoja, lakini wanajituma, wanakuja uwanjani kufanya mazoezi kwa ajili ya mchezo utakaoanza tarehe 23. Nafikiri atakayefika tarehe 23 hata kosa tena katika mashindano haya, kwa sababu mashindano yatakuwa ni mazuri, timu zimewekeza na timu zimejitoa kwa ajili ya kuonyesha watu vipaji vyao walivyokuwa navyo katika michezo. Kwa upande wa Lindi nafikiri tuna vipaji vingi sana, ila watu bado hawaamini katika vipaji vyao. Wakijitokeza watu kwenye ligi kama hizi, kuweka ligi kama hizi kila muda tukawa na ligi kama hizi, nafikiri tutatoa wachezaji wengi sana ambao wanaweza wakatusaidia katika kukuza mkoa wetu wa Lindi na tukaonekana katika nyanja nyingi sana za michezo ambazo nimeona vipaji vingi, na ndio maana unakuta hapa nyuma kuna timu zaidi ya 4 ambazo zinatumia uwanja mmoja. Inaonyesha jinsi gani watu wanapenda michezo na wamejitoa kwa ajili ya michezo. Tungekuwa na watu kama hao, nafikiri inasaidia sana kwa watu wanaoanzisha ligi kama hawa. Itasaidia sana kwa watu kuongeza kuonyesha vipaji vyao ndani ya michezo kama hii. Mashindano kama haya yatawafanya watu wengi sana waonyeshe vipaji vyao kuliko kukaa majumbani na kusubiri kuangalia Yanga na Simba wanacheza Dar es Salaam, lakini tuangalie ndani ya mkoa wetu vijana wetu wanaofanya kazi. Nikiwa kama mdau wa michezo nimefurahia sana, nimepokea kwa mikono miwili mashindano haya, na nitakuwa mdau wa kwanza kufika kwenye michezo hii ili kushuhudia vipaji vya mkoa wa Lindi na watu wanavyoonyesha michezo yao.